Mungu kwako ni yule ambaye wewe utamuona, na ukishamuona mwili wako, roho yako na nafsi yako itamshangilia.
The God that is powerful in your life is the one that you see him. And when you see him, your body, your spirit, and your soul, it will rejoice in him.
Na itakapofanya hivyo, kuna kibali kitashuka kutoka kwa Bwana.
And after doing that, there's favor that shall come from the Lord.
Kwa hiyo ni lazima ufike mahali pa kutaka kumwona huyu Mungu kwa macho yako, yaani umjue huyu Mungu.
You must reach a moment to know this God face to face, to know the Lord.
Ndiye Mungu aliyeombea mgonjwa hapa mbele akapona, lakini wewe binafsi tamani kumwona Mungu tunayeongea, tamani kumjua Mungu tunayeongea habari zake, tamani kumwelewa Mungu wa kwako wewe, ambaye hata ukikaa una nguzo ya kushikilia ya kukusogeza mbele.
It's not the Lord that you see him individually. You desire to see the Lord for yourself. Desire to see the Lord that you're talking about. Desire to know your individual God. Even if when you sit down, there is a pole that you can push that can push you forward.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nataka tuombe kwa ajili ya mtu yote ambaye anajisikia udhaifu kwenye mwili wake,
We just want to pray for everyone who is feeling weak in his body here.
kwa maana katikati yetu neno linakataa hapatakiwi kuwa na mgonjwa,
Because amidst us, the word rejects that there should be no sick person among the dwellers.
na neno linatuambia hata mateka halali yanaweza kuokoka.
The Bible says, even the captives can be set free.
Nasi tukajua kuna Mungu wa Yakobo.
And for us shall know the God of Jacob.
Haijalishi shetani ana uhalali gani, lakini siku ya leo ni siku yako ya kufunguliwa.
It doesn't matter what the devil has upon you. But today is the day of your salvation.
Pita mbele mara moja, tuombe pamoja.
Just pass in front as we pray.
Unajua uko mahali hapa, lakini hakuna kitu kinaenda.
You know you're in this place and you're seeing barriers and things are not going on well.
Biblia inatuambia hata vipofu wataongoza katika njia wasioijua,
The Bible says, even you will lead even the blind in the way that they don't know.
pamoja na kwamba huoni mwelekeo, lakini Biblia inasema hata vipofu wataongoza katika njia wasioijua.
Despite the fact of not seeing a way in front of you. But the Bible says that you will lead even the blind the way they don't even know.
Pita mbele, tuombe pia kwa ajili yako.
Just pass in front as they pray for you.
Simama nyuma ya hao ambao wana matatizo ya mwili, wewe simama nyuma yao
Just stand behind these people here.
mpaka kule nyuma. Nyanyua tu mikono yako juu,
Up to behind there, just raise your two hands up.
tumwabudu Mungu kwa dakika kama mbili.
As we worship God for something 2 minutes.
Wewe uliyesimama hapa mbele, anza tu kumwambia Bwana Yesu na kuvikataa vile vitu ambavyo unaviona viko ndani yako.
For you stand in front here. Just start telling God. Rejecting each and everything that you see inside you.
Na wewe kama uko nyuma ukutaka kupita huku mbele, unaweza ukajiunga katika maombi haya.
And for you do not want to come in front, you can join these people in front here.
Kama kuna vitu ambavyo unaviona haviendi katika maisha yako, kuna vitu ambavyo unaona hivi vitu umeombewa na kuombewa na kuombewa, lakini bado vinasumbua,
If you see that things that are not moving in your life, you have seen your prayer, but they are still staying there.
kutokana na neno ulilolisikia na ufahamu ambao uliingia ndani yako wakati unasikia neno hilo.
Based on the word you have heard, and the understanding after hearing this word, start rejecting each and everything.
Hebu anza kuvikataa hivyo vitu, vikatae mwenyewe kabla sijaanza kuomba, ili na Mungu ajue na shetani ajue kwamba umemkataa na umevikataa na vitu vyake.
Reject before I pray. For God and the devil that you know you have rejected them. You have rejected whatever you have.
Hebu vikatae kwa maneno ya kinywa chako, vikatae kwa maneno ya kinywa chako, vikatae kwa maneno ya kinywa chako.
Just reject your own word. Reject your own word. Reject your own word.
Ninasema nawe kansa, ninasema nawe kisukari, ninasema nawe presha, ninasema nawe fibroid, ninasema nawe uvimbe wa kila aina, ninasema nawe tumor ya mahali popote, katika jina la Yesu, toka kwenye tumbo la uzazi, achia tumbo la uzazi katika jina la Yesu. Ninasema nawe roho ya kifafa, ninasema nawe roho za kuanguka, ninasema nawe pepo la kuchanganyikiwa katika jina la Yesu. Haya, toka haraka, toka kwenye huo mwili, toka kwenye huo mwili. Ninasema nawe pepo malaria, ninasema nawe pepo la HIV, kwa jina la Yesu, achia hiyo damu. Katika jina la Yesu ninakuamuru achia hiyo damu, ninakuamuru achia hiyo damu. Ninasema nawe malaria, ninasema nawe typhoid, typhoid ninasema nawe katika jina la Yesu. Nasema nawe typhoid ya kurudia rudia katika jina la Yesu, toka kwenye hiyo damu. Ninasema nawe typhoid, haya yeyuka upesi, pumua nje katika jina la Yesu. Ninasema nawe roho ya limbwata katika jina la Yesu. Ninasema nawe limbwata, ninasema nawe limbwata, toka ndani ya huyo baba. Ninakuamuru yeyuka, ninasema yeyuka katika jina la Yesu. Ninasema nawe limbwata yeyuka, ninasema nawe limbwata yeyuka, ninasema nawe roho za nyama za watu, kila nyama ya watu uliokula katika jina la Yesu ninaiamuru ikapate kuyeyuka, ninaiamuru ikapate kuyeyuka katika jina la Yesu. Kila nyama uliolishwa usingizini kwa jina la Yesu naachilia moto, moto ukapite ndani ya mwili wako ukayeyushe kila nyama uliolishwa, kila nyama uliokula wakati umelala katika jina la Yesu. Yes, fire of the Holy Ghost. Pita sasa nyama zozote ambazo wanao walikula Bwana Yesu wakiwa wamelala usingizini, ninaziamuru zikapate kuyeyuka katika jina la Yesu. Kila uchafu uliokula ukayeyuke sasa katika jina la Yesu. Kila uchawi uliolishwa kwa njia ya chakula katika jina la Yesu. Ninasema nawe ugonjwa, hayatoka upesi, achia huo mwili, achia huo mwili katika jina la Yesu. Ninasema nawe uchawi wa kukanyaga, hayatoka sasa katika jina la Yesu. Achia hilo, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwachie huyo baba, mwachie huyo mama katika jina la Yesu. Ninakuamuru achia. Yes, in the name of Jesus. Pumua tu nje mama, bado sijamaliza. Katika jina la Yesu ninasema nawe uchawi wa kulishwa, ninasema nawe uchawi wa kulishwa, yeyuka katika jina la Yesu. Ninasema nawe uchawi wa kulishwa, ninasema nawe uchawi wa kukanyaga na miguu katika jina la Yesu, toka kwenye hiyo miguu. Ninasema nawe roho za kichawi, achia hiyo miguu. Ninasema nanyi majini, katika jina la Yesu, toka kwenye hiyo miguu. Achia miguu ya huyo mama, achia kiuno cha huyo mama katika jina la Yesu. Ninakuamuru Ibilisi, ninakuapiza hauna mamlaka katika jina la Yesu. Ninakuapiza hauna mamlaka, ninakuapiza hauna mamlaka. Mwachie huyu binti, mwachie huyu mama, toka kwenye tumbo lake la kizazi katika jina la Yesu. Ninasema nawe uvimbe, yeyuka upesi, yeyuka upesi. Ninasema nawe uvimbe kwenye tumbo, ninasema nawe ulcers katika jina la Yesu. Ninasema nawe ulcers katika jina la Yesu, toka kwenye huo utumbo, achia huo utumbo. Ninasema nawe roho ya ulcers katika jina la Yesu, achia huo utumbo, toka kwenye huo utumbo katika jina la Yesu, toka kwenye huo utumbo. Ninasema nawe ulcers, damu ya Yesu Kristo, ninaachilia uweza wako sasa Bwana Yesu, ukapite kuanzia katika utosi, ugonjwa wowote ule, hata ule uliokuwa haujulikani, katika jina la Yesu ukapate kuyeyuka, ukapate kutoweka sasa kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Yes, ninasema nawe gesi, toka kwenye hilo tumbo. Ninasema nawe gesi, toka kwenye tumbo hilo. Ninasema nawe gesi, ninasema nawe gesi katika jina la Yesu. Haya, achia. Saidia yule mama kule nyuma. Roho ya kutokusikia ladha ya chakula, toka katika jina la Yesu. Achia senti za huyo mama, achia senti za huyo baba katika jina la Yesu.
Ninaamuru appetite zote zikarudi sasa kwa jina la Yesu. Ninaamuru appetite zote zikarudi sasa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ladha ya chakula ikapate kurudi kwa jina la Yesu. Ninakushangaa unayeniangalia, kama una kitu cha kuona nena kwa lugha, lakini usizubane. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, anapita mahali hapa, Ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Barikiwe na Bwana Yesu.
May God bless you.
Ninawapenda mno.
I love you so much.
Semina yetu leo ni siku ya mwisho.
Today we are coming to close our seminar.
Leo ndo tunakwenda kufunga semina yetu kwa kipindi cha siku 10.
Today is the last day of closing for only 10 days.
Ningependa nikukaribishe kwenye semina jioni.
I want to welcome you to the
Nina uhakika hautajuta kuja, kwa maana kuna kitu Roho Mtakatifu amekuandalia.
I believe you not regret because the time there was
Karibu kwenye semina jioni.
Hakuna jambo lolote asiloliweza Mungu, hakuna jambo lolote asiloliweza Mungu. Mungu asiloliweza Mungu asiloliweza.